Aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya mwenye umri wa miaka 34 na wenzake sita wanaokabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi wamesomewa upya hati ya mashitaka ambapo kwa sasa wanakabiliwa na mashitaka matano. Katika mashitaka hayo, Sabaya anakabiliwa na mashitaka yote matano ya kuongoza genge la uhalifu, matumizi mabaya ya madaraka, kushawishi na kujipatia fedha kwa njia ya rushwa na kutakatisha fedha. Mashitaka sita yaliyobaki wakikabiliwa na mashitaka mawili kila mmoja ya kuongoza genge la uhalifu na utakatishaji fedha kinyume cha sheria. Hati hiyo ya mashitaka imesomwa leo Septemba 9, 2021 na wakili wa serikali mwandamizi Tarasila Gervas mbele ya hakimu mkazi Dr. Peter Patricia Kisinda anayesikiliza shauri hilo la uhujumu uchumi namba 27 ya mwaka 2021. Washitakiwa hao walisomewa mashitaka hayo baada ya upande wa jamhuri kuwasilisha mahakamani hapo hati ya kibali maalum kutoka kwa mkurugenzi wa mashitaka nchini DPP zilizoipa mamlaka mahakama hiyo kusikiliza shauri hilo ambalo linapaswa kusikilizwa kwenye mahakama kuu. Amesema Mheshimiwa Hakimu, kama ilivyokuwa amri ya mahakama ilikuwa bado ni kutajwa, upelelezi umekwisha kamilika, ni shauri la uhujumu uchumi. Mahakama yenye mamlaka ya kusikiliza ni mahakama kuu, lakini mwendesha mashitaka ameona kwa maslahi ya umma shauri hili lisikilizwe na mahakama ya hakimu mkazi, wakili mwandamizi Tarasila alieleza mahakama hiyo. Vilevile aliwasilisha mahakamani hapo kibali cha hati hiyo, huku akirejea kifungu cha sheria cha hujumu uchumi alivyovitumia kuleta hati na kibali hicho kwa ajili ya mahakama kuipa mamlaka mahakama hiyo kuendelea kusikiliza shauri hilo. Mheshimiwa Hakimu, kwa kuwa mahakama hii imeshakuwa na mamlaka ya kusikiliza shauri hili, tunaomba kuwasilisha hati ya mashitaka ili washitakiwa waweze kusomewa mashitaka yanayowakabili, wakili wa serikali Tarasila ameieleza mahakama hiyo. Washitakiwa wengine kwenye shauri hilo ni pamoja na Enoki Mkeni mwenye umri wa miaka 41 maarufu Dikidik, Watson Mwahomange mwenye umri wa miaka 27 maarufu Mamimungu, Johnny Oweyo maarufu kama Mike One, Sylvester Nyegu mwenye umri wa miaka 26 maarufu kama Kicheche, Jackson Macha mwenye umri wa miaka 29 na Nathan Msuya mwenye umri wa miaka 31. Akiwasomea mashitaka hayo, wakili wa serikali mwandamizi Tarasila aliieleza mahakama hiyo kuwa shitaka la kwanza linawakabili washitakiwa wote saba ni la kuongoza genge la uhalifu kinyume cha sheria ya uhujumu uchumi. Akisoma maelezo ya kosa, wakili huyo ameeleza kuwa mnamo Januari 22 mwaka huu, Sabaya akiwa katika maeneo tofauti ndani ya jiji la Arusha akiwa mtumishi wa umma kwa nafasi ya mkuu wa wilaya ya Hai iliyopo mkoani Kilimanjaro, na anadaiwa kukiuka masharti yake ya ajira. Sabaya anadaiwa kushirikiana na washitakiwa wenzake sita ambao ni maafisa wa serikali, lakini kwa makusudi kabisa walifanya vitendo vya uhalifu kwa kutumia nafasi ya Lengai Ole Sabaya ambaye ni mtumishi wa umma na kujipatia fedha za Kitanzania shilingi milioni 90 kwa manufaa yao binafsi. Katika shitaka la pili linalomkabili Sabaya peke yake ni la kujihusisha na vitendo vya rushwa kinyume na sheria ya kupambana na kuzuia rushwa. Amedai mahakamani hapo kuwa mnamo Januari 22, 2021 Sabaya akiwa kwenye maeneo ya kwa Murombo yaliyopo katika jiji la Arusha alijihusisha na vitendo vya rushwa kwa kumtaka Francis Mroso ampatie shilingi milioni 90 za Kitanzania. Sabaya anadaiwa kushirikiana na washitakiwa wenzake sita kama kushinikiza kupatiwa kiasi hicho cha fedha ili wasitoe taarifa za jinai dhidi ya Mroso, ambapo kwa wakati huo walikuwa wakimtuhumu kwamba alikuwa na makosa ya ukwepaji wa kodi. Kosa la tatu ni la kujihusisha na vitendo vya rushwa, shitaka linalomkabili Sabaya peke yake anayedaiwa kuwa mnamo Januari 22, 2021 alijihusisha na vitendo vya rushwa kwa kujipatia shilingi milioni 90 kutoka kwa Francis Mroso akishirikiana na washitakiwa wenzake sita katika kumshinikiza ili wasitoe taarifa ya kosa la jinai ambalo walimtuhumu nalo Mroso. Kosa la nne ni matumizi mabaya ya madaraka kinyume cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa ambalo linamkabili Sabaya peke yake, ambapo anadaiwa mnamo Julai. Kosa la nne ni matumizi mabaya ya madaraka kinyume cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU.
ambalo linamkabili Sabaya peke yake, ambapo anadaiwa mnamo Januari 22, 2021 akiwa kwenye maeneo ya kwa Murombo jijini Arusha alitumia vibaya mamlaka yake ya ukuu wa wilaya ya Hai iliyopo mkoani Kilimanjaro. Sabaya anadaiwa kwa makusudi kabisa alimtisha Mrosso kumfungulia mashitaka ya ukwepaji wa kodi kinyume cha sheria za tawala za mikoa na serikali za mitaa kwa madhumuni ya kujipatia shilingi milioni 90 kwa faida yake na washitakiwa wengine sita. Kosa la tano ni la utakatishaji fedha kinyume cha sheria ambalo linawakabili washitakiwa wote saba, ambapo wanadaiwa kuwa mnamo Januari 22, 2021 maeneo ya kwa Murombo wote kwa pamoja walijipatia fedha kiasi cha shilingi milioni 90 wakati wakijua walipokuwa wakipokea fedha hizo ni zao la vitendo vya rushwa. Washitakiwa wote walikana mashitaka yao, hivyo wakili wa serikali mwandamizi Teresila aliomba mahakama ipange tarehe kwa ajili ya kuwasomea washitakiwa hao hoja za awali kuhusiana na makosa yao. Mawakili wa utetezi Moses Mahuna na Charles Abraham hawakuwa na pingamizi na ombi hilo. Hakimu mkazi Dr. Kisinda ameahirisha shauri hilo mpaka Septemba 16 mwaka huu, ambapo washitakiwa wote walirudishwa mahabusu kwenye gereza kuu la Kisongo kutokana na mashitaka yanayowakabili kutokuwa na dhamana. Kutoka hapa katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha, mimi ni Alphonse Kusaga wa Kusaga TV.